Asante sana. Kama mlivyoweza kusikia pande zote mbili makocha wameongea, wamesema kwamba hii bout itakuwa ni bout ya mzuka na kila mmoja atafuata sheria, ambapo hamna mtu ataleta longolongo ya kuweza kufanya pambano aidha lisifanyike au pambano lisitishwe mapema. Na sasa tunaenda kwenye zoezi la kuangalia mkataba wenyewe. Peni imeenda kuchukuliwa pale vizuri kabisa. Watatumia, tunaomba peni nyingine tafadhali. Hapa katika kusaini huu mkataba, mkumbuke ya kwamba hii mikataba tayari ilishawapelekwa kwa mabondia, au sio promoter? Eh? Mabondia waliweza kuipitia vizuri, na sasa leo hii tuko hapa katika tukio la kuweza kusaini na kusema kwamba kipi kiko sawa, na tutaona hili je litafanyika. Haya sasa, hapa kwa kuanza kuangalia Mfaume Mfaume, naona anapata mawili matatu kwanza na promoter kuweza kujua. Anaukagua kwanza ule mkataba, sio mwingine bali ni rais. Akiangalia vizuri, Mfaume anapewa peni sasa. Wote wawili watasign sehemu zao. Mfaume Mfaume anaanguka, anasign vizuri kabisa, kamaliza. Anasema iko sawa. Kwenye hela hapo pako vizuri napo. Kwenye hela Mfaume anasema pako vizuri kabisa. Iddy naye anacheki mambo kwa mwongozo wa rais. Anamwambia bwana, angalia mzigo kwanza, je, hizi bilioni zinakutosha? Anaangalia anaona bilioni za kutosha, kwa tunaenda katika ukurasa. Amesha sign, kamesha sign safi kabisa. Waungwana, niwaambie tu kwamba pambano hili lipo. Wote wawili wamesign vizuri na wamehakikisha kila mmoja ana sign kwa upande wa mwenzake. Anaangalia, nadhani ni hapo kabisa kwa Iddy Pialali, ndio hapo pameshasainiwa vizuri, watu wanapiga picha safi kabisa. Mpango umeisha huu, mzigo umekamilika. Asante sana. Kwa mantiki hiyo, promoter, bout ipo, TPBRC wamehakikisha mikataba iko safi. Mzigo unawekwa sasa kwenye bahasha, ukakae ofisini pale TPBRC tukiwa tunasubiri huo mwezi wa ngapi atatuambia promoter na kuweza kujua. Ningekuomba promoter, labda ungesogea huku kidogo uweze kuelezea maana yake ni nini baada ya huu mkataba kuweza kusainiwa.
Alright. Napenda kushukuru kwanza Azam TV, burudani kwa wote. Napenda kushukuru mabondia wangu Mfaume Mfaume, Team Knuckles. Napenda kumshukuru pia Iddy Pialali kutoka Manzese. Lengo na dhumuni kufunga mkataba huu ni kwamba ili fight litakuwepo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu, Uhuru Stadium pale Dar es Salaam.
Wasi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.